Karibu sana kwenye ujasiriamali. Siku ya leo tumeamkia bidhaa adimu sana, bidhaa ambayo inaitwa lotion. Na tunafahamu kwamba lotion nyingi zinatengenezwa tu madukani, viwandani, katika viwanda vikubwa, lakini hata wewe mjasiriamali mdogo ambao unapenda kunifuatilia siku zote, leo nikaona na wewe usipitwe na fursa hii ya kujifunza inavyotengenezwa lotion. Kumbuka uko na mimi Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises Limited. Tumekuwa tukijifunza bidhaa nyingi nyingi mno. Na ninafurahi pia na wewe ambaye huwa una subscribe ukiangalia video zangu, hata wewe ambaye bado unaweza ukasubscribe uendelee kujifunza zaidi bidhaa hizi. Sasa leo nimekuletea vitu ambavyo vinatumika kutengeneza lotion nzuri ambayo ukipeleka sokoni basi itafanya kazi nzuri. Na hiyo hapo ni lotion ambayo nimetengeneza mimi mwenyewe, mwalimu wenu. Kwa hiyo msiye mkaona kwamba mwalimu mbona kila siku anatuletea video za kutuambia kutengeneza, hata mimi natengeneza, na hiyo ni lotion yangu na nimeipa jina langu kama inavyoonekana. Sasa malighafi ambazo unapaswa kuwa nazo ni kama zifuatazo. Moja, lazima uwe na Polar Wax. Mbili, CSA. Tatu, lazima uwe na stearic acid. Nne, lazima uwe na sorbitol. Lazima uwe na white oil. Hasa kwenye kipengele cha kuwa na white oil unaweza ukatafuta shea butter yoyote, hata mafuta ya alizeti unaweza ukatumia, hata Sunbelt pia ni mafuta mazuri unaweza ukatumia, hata mafuta ya nazi japokuwa yenyewe yana gharama unaweza ukatumia. Baada ya hapo utachukua aloe vera extract. Unaweza ukachukua hii aloe vera extract ya kiwandani au unaweza ukachukua ile asili ya wewe mwenyewe kuichakata mwenyewe. Unachukua aloe vera, unaisaga vizuri, unachuja, alafu unatumia ule utomvu wake au yale maji yake. Lazima uwe na glycerin, lazima uwe na editor ikiwa utatumia maji ya chumvi. Kwa mfano mtu mwingine labda anakaa anatumia maji ya chumvi. So maji ya chumvi kuna njia nyingi za kuyatibu. Unaweza ukayachemsha, akichemka sana baadaye ya kupoa yatakuwa yamebadilika kutoka katika hard water kuwa soft water. Lakini pia unaweza ukaweka hii editor kwa ajili ya kuyabadilisha kwa kutumia hiyo editor. Lakini pia lazima uwe na perfume ambayo inanukia vizuri kwa ajili ya kuweka kwenye perfume yako. Lazima uwe na MPG, lazima uwe na preservative kwa ajili ya kuhifadhi lotion yako iishi muda mrefu pasipo kuharibika, na hii ndio itakupa expiry date ya lotion yako. Lakini kama utahitaji lotion yako hii iwe lotion tiba, yani iwe na dili na changamoto ya ngozi ya mtu, basi utaongeza kirutubisho. Kwa hiyo utaweka kirutubisho chochote kile kulingana na vile unavyotaka matokeo gani uyapate, aidha mwarobaini, aloe vera au kirutubisho chochote kile, hata vitamin C, vitamin D unaweza ukaweka kulingana na unavyohitaji wewe. Lakini pia kwa wewe ambao unapenda kujifunza zaidi, kuna kitabu hicho hapo juu cha Miliki Kiwanda Chako. Na ukizingatia sijakutajia kipimo chochote kile. So kwenye kitabu hiki cha Miliki Kiwanda Chako nimeandika vipimo vyote, lakini sikuishia kwenye vipimo, nikaandika na procedure au process ya kutengeneza lotion hii mwanzo mwisho. Nikazungumzia pia na kifungashio kizuri ambacho utaweka lotion yako ikapendeza na ikawa na mvuto mzuri. Lakini sikuishia hapo, nikaandika na namna nzuri ya kutengeneza lebo ambayo itakaa katika muonekano mzuri kwa ajili ya kufanya vizuri sokoni. Kwa hiyo karibu sana kwenye ujasiriamali wa kutengeneza lotion. Subscribe kwa sababu video ijayo unaenda kutengeneza physically uweze kuona.